Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Pendwa mtazamaji wa Kipalapala Online TV, leo kanisa linaanza rasmi kipindi cha Majilio, kipindi ambacho kanisa linajiandaa kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kanisa linajiandaa kwa sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama ijulikanavyo sherehe ya Christmas.
Katika kipindi hiki cha Majilio, kanisa linatukumbusha tuweze kufuata mwaliko wa Mtakatifu Bernardo kwamba kati ya ujio wa Kristo wa kwanza na wa mwisho wa nyakati kuna ujio usioonekana wa hapa na sasa, yaani ujio wa neema za Kristo za kila siku katika maisha yetu. Ujio wa Masia ambaye ni mpatanishi ni kama barabara inayoongoza kutoka mwanzo hadi mwisho wa safari. Hivyo, kwa ujio ule wa kwanza, Kristo alikuwa mkombozi wetu, na katika ujio wa pili, Kristo atakuwa ndiye uzima wetu, na hivyo akija kama mpatanishi atakuwa ndiyo pumziko na faraja yetu.
Neno Majilio linatokana na neno la Kilatini Adventus, lenye maana ya kuja au ujio.
Kwa Kigiriki ni parousia. Ujio wa Kristo ni kwa ajili yetu, na kuwa alikuja zamani, anakuja kila siku na atakuja kwa utukufu mwisho wa dunia. Majilio ni kipindi cha kutazamia na kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa linajiandaa kwa sherehe kubwa ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 14. Yesu akatoa mwili kama sisi, lakini bila kuwa na dhambi. Rejea waraka wa Ibrania ile sura ya 4 aya 15. Majilio ni kipindi cha kungojea mabadiliko na kipindi cha matumaini yenye furaha, kwa sababu tujiandaa kumpokea Kristo mkombozi.
Kipindi cha Majilio, kanisa linafananishwa na taifa la Mungu nyakati za Agano la Kale, linalotarajia kwa shauku kubwa ujio wa mkombozi, yaani Masiha. Kanisa huona mateso na maumivu yote ya kibinadamu, wale ambao wasiokombolewa bado, lakini huishi pia kwa kujaa matumaini yenye furaha ya kumngojea mkombozi aliyeahidiwa na Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15. Aya hii hujulikana kama Proto-Evangelium. Inadokeza ujumbe wa Mwenyezi Mungu kuahidi ukombozi wa mwanadamu. Hivyo ujio wake uliotangazwa na manabii tena na tena mpaka ulipotimia utimilifu wa nyakati, Mungu akamtuma mwanaye wa pekee aliyezaliwa na mwanamke kusudi amkomboe mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 4 aya ya 4. Wakati huu wa Majilio ni wakati Mungu anapowatayarisha watu ili wampokee mkombozi.
Kipindi cha Majilio kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huanza na Dominika ya kwanza ya Majilio na huishia tarehe 16 ya mwezi Desemba. Liturujia ya sehemu hii, hasa masomo yake, yatuongoza kwenye ujio wa pili wa Kristo katika utukufu wake. Ndio maana utangulizi wa Majilio husomeka: sasa tunathubutu kuitarajia tukikesha siku ile Kristo atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake. Hivyo liturujia ya sehemu hii ya kwanza yataka kutusaidia kungoja kwa matumaini yenye furaha na hamu ya kurudi kwake Kristo siku za mwisho. Yataka kututia nguvu tuishi maisha mema bila kuchoka.
Sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Majilio ni kuanzia tarehe 17 Disemba hadi tarehe 24 Disemba, ambapo kanisa linafanya matayarisho ya karibu kabisa ya kuadhimisha sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Shauku hii ya wanadamu wote ya kupata wokovu imo ndani ya liturujia ya sehemu hiyo. Hasa katika nyimbo za shauku hii huonekana tunapoimba na kuomba hekima kwa Mwenyezi Mungu huku tukisema: E hekima, e mwana, e kimea cha Yese, e shina la Yese, e ufunguo wa Daudi, e mawio, e mfalme wa mataifa, au e Imanueli uje kutuokoa. Tendo la kiibada linaloambatana na maadhimisho mbalimbali katika kipindi hiki cha Majilio ni pamoja na shada
au taji la Majilio ambalo ni ishara ya utamaduni unaofanyika katika Kanisa Katoliki.
au songo Shada hili la Majilio ni taji lenye umbo la duara linalotengenezwa na majani mabichi yaliyounganishwa na kusukwa kwa ustadi ili kuonyesha ishara ya umilele na maisha yasiyo na mwisho yatokanayo na kuzaliwa, kufa msalabani
kuteswa, na kufa kwake Kristo siku ya tatu.
Shada hili au taji lina mishumaa minne inayosindikiza kipindi chote hiki cha Majilio, na kila mshumaa ukiwakilisha wiki nne za Majilio, huku tukiwasha mshumaa mmoja kila Dominika ya Majilio, na kila mshumaa ukiwa na maana yake.
Mshumaa wa kwanza huitwa mshumaa wa matumaini au mshumaa wa unabii. Mshumaa huu huwashwa katika juma la kwanza la Majilio na huashiria matumaini au ujio wa Masia aliyetabiriwa na manabii, hasa Nabii Isaya. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya 10 hadi ya 14.
Mshumaa pili, mshumaa wa Bethlehemu au mshumaa wa matayarisho, huwashwa katika juma la pili la kipindi hiki cha Majilio na hutukumbusha kipekee juu ya fadhila ya upendo.
Mshumaa wa tatu huitwa mshumaa wa mchungaji au mshumaa wa furaha, huwashwa katika Dominika ya tatu ya Majilio, Dominika ya furaha, na huashiria matayarisho ya furaha ya kumpokea Kristo aliyeimbiwa na wachungaji pamoja na malaika.
Mshumaa wa mwisho huitwa mshumaa wa malaika au mshumaa wa mapendo, huwashwa katika juma la nne la Majilio na hutukumbusha kwamba yatupasa kujiandaa vizuri kumpokea Masihi kwa upendo, ambaye hata Mungu kwa mapendo makuu alimtuma mwana wa pekee duniani kutukomboa sisi. Mshumaa wa mwisho huitwa mshumaa wa malaika au mshumaa wa mapendo, huwashwa katika juma la nne la Majilio na hutukumbusha kwamba yatupasa kujiandaa vizuri kumpokea Masiha kwa upendo, ambaye hata Mungu kwa mapendo makuu alimtuma mwanaye pekee duniani kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi.
Kutoka katika utumwa wa dhambi.
Kwetu sisi Wakristo katika kipindi hiki cha Majilio, tufanye nini ili tuweze kujiandaa vyema?
Tunakumbushwa kwamba
Majilio ni wakati wa maandalizi ya kiroho yanayojumuisha tafakari,
sala, tafakari, toba, matendo ya huruma na kuiandaa njia ya Kristo katika mioyo yetu na kuazimisha au kushiriki sakramenti za kanisa kusudi atakapozaliwa upya katika maisha yetu tufikie utakatifu kwa upendo, matumaini na shukrani, bali si kwa kufuata sheria ya woga na dhambi, huku tukifuata mwaliko wa Nabii Isaya kama asemavyo: tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Mungu wetu.
itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Mungu wetu.